Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu.
Masai ya kudownload, ukipenda unaweza ukaniita Rasta Mla Kongoro, mnyama asili mshitaki na jaribu tu.
Wewe unakula tu bwana, acha kusema unajaribu, usimdanganye mtu bwana.
Hamna bwana. Mpaka mshitaki ni nyama kwani?
Wewe kila asubuhi unakunywa, unakula nyama.
Ndio.
Basi kama mnavyojua, kama mnavyoangalia wajumbe wetu kwa siku ya leo, tumewatoa kituo kimoja, tunapeleka kituo kingine ili muache kuongea kusema kwamba tunapandikiza watu, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba tunapandikiza watu. Na dhumuni na lengo kuu la kipindi hichi ni kuelimisha umma, lakini pia kuwapa watu fursa ya kutoa hoja. Ndio maana Minibuzz toa hoja.
Toa hoja. Ndio.
Kuna mada ambazo tunaleta kwa siku ya leo, alafu watu watatoa hoja, si ndio?
Kama kawaida. Ndio.
Leo tutakuwa na mada mbili. Mada yetu ya kwanza inasema, je, huu ujenzi wa barabara mpya itakuwa ni suluhu kwa foleni Dar es Salaam? Kwa hiyo tutajadili kuhusu mada hiyo. Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili tutazungumzia kula kiporo. Kula kiporo kunaweza kusababishia wewe kusinzia. Manake mtu unaweza ukala kiporo, wengine anasema ukila unadonyoa kunde kama kuku unaenda hivi.
Wewe unasinziaje?
Mimi hata mara moja tangu nisaliwe sijawahi kula, sijawahi kula kiporo nikalala.
Wewe kila kitu unajitoa tu.
Tena inanichangamsha kama niogea ndimu.
Kwa hiyo wewe inafanya kazi tofauti.
Tofauti kabisa na hiyo.
Haya Masai. Basi na sasa hivi tupate breki kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: ujenzi wa barabara mpya ni suluhu kwa foleni jijini Dar es Salaam.
Na ni hakika kabisa kwa watu wanaoishi hapa Dar es Salaam unahitaji kuwa ni mtu mwenye uvumilivu wa hali ya juu, hususan katika barabara zetu, hususan kwenye sehemu unapotoka unaenda sehemu nyingine. Na inakuwa hizi foleni zinakuwa mara nyingi nyakati za mchana, nyakati za jioni na asubuhi, si ndio?
Na asubuhi
Labda nikikuuliza mzee hapa, hebu tueleze unapotokaga huku tulipokutoa mpaka unapofika mjini inakuchukuaga muda gani?
Huwaga natoka saa 11 alfajiri, huwa kazini naingia saa 1 hivi na robo.
Saa 1:15. Unafanya kazi wapi? Mjini?
Mimi nafanya kazi maeneo ya gerezani.
Gerezani hapa karibu. Nani anaendaga posta moja kwa moja? Dada, unachukuaga muda gani?
Nikipanda hapa gari saa 1 nafika huku saa 3 au saa 4.
Kwa hiyo unachukua kwa hiyo muda masaa 2.
ni sahihi kwa muda wako
Okay.
Kwa hiyo maana inanigharimu kwa sababu nachelewa muda wa kufika kazini.
Kila siku unafikaga saa ngapi?
Kila siku nafika saa 2, siku nyingine saa 3, saa 1:30 na mimi nifike kazini.
Na unatakiwa ufike saa
na wanakuelewa tajiri yako ukichelewa.
Hadi nitoe maelezo ya kutosha ndio anielewe.
mpaka utoe. Yasipojitosheleza kuelewi.
Ndio.
Okay, na sasa hivi tushushe watu alafu tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi, tumepandisha watu wengine. Mzee pale, unaweza kunieleza hizi foleni zinakugharimu vipi wewe kila siku katika maisha yako ya kila siku?
Kwa kweli zinasababisha gharama kubwa tu, kwa sababu ofisini natakiwa kuingia saa 1:30, lakini mara nyingi nafika hapo, nafika nikiwa nimechelewa nusu saa au saa nzima. Kwa hiyo unakuta kazi hazianzi mapema, na mara kwa mara tunashindana na bosi kuhusu kwa nini hujaamka mapema zaidi. Unatakiwa uamke saa 10 bwana, si unajua kuna shida ya foleni. Kwa hiyo namna hiyo tunasuguana, wakati mwingine tunasameheana, siku nyingine unaamka usiku mwingi, lakini wakati mwingine ndio hivyo unachelewa. Kwa hiyo kwa kweli iko gharama kutokana na hizi foleni.
Foleni.
Ujenzi hautapunguza kwa sababu ujenzi wenyewe nao unachukua muda mrefu.
Ila wazo liliwahi kuwepo, wazo la kuanzisha ujenzi wa flyovers. Flyovers mimi nafikiri ingekuwa ndio ufumbuzi wa msingi kabisa, kwa sababu sasa hivi tutakapokaribia Tazara utaona tunavyosubiriana, huyu apite, huyu angoje. Lakini kungekuwa na flyovers, hiyo sehemu hiyo ya huku yangeendelea na huku yangeendelea.
Kwa sababu mkifika kwenye taa mnalazimika kusimama kwanza, mwiachie njia moja ipite dakika 45 au dakika 40, na baadaye ndo mnaruhusu njia nyingine.
Katika bunge la bajeti la mwaka la mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, waziri wa Wizara ya Ujenzi Alisema kwamba wanahitaji kama shilingi bilioni 170 kwa ajili ya matengenezo ya barabara ambazo ziko pembezoni.
Bilioni hiyo.
Bilioni 170 kwa ajili ya barabara ambazo ziko pembezoni, kwamba labda hii inaweza ikatatua tatizo ili la foleni. Mna mtazamo gani kuhusu hili dada?
Kuhusu hizo barabara za pembeni sio suluhisho. Suluhisho labda ni hilo hilo la kutengeneza nani reli.
Na kingine nachoweza kuongezea kwamba unakuta mtu anayehusika, kwa mfano kama Mwakyembe alishakuwa na maono fulani, akishafikia hatua fulani serikali inamuhamisha, wanamleta tena mtu mgeni. Sasa inakuta anaanza tena upya. Ilitakiwa mtu kama amesimamia jambo fulani mpaka alimalize ndio amuhamishe. Sasa unakuta wanahamishwa hamishwa mpaka sasa hivi unakuta barabara moja washakuwa watu karibuni watano sita na bado haijaishi.
Pigeni picha, baada ya miaka 5 tutakuwepo wapi sisi kama Dar es Salaam hususan, maanake hizi foleni ziko Dar es Salaam.
Ndio, ndio, ndio.
Kulingana na mfumuko wa ukuaji wa kiuchumi na kulingana na mfumuko wa binadamu, siku inaendelea kuongezeka siku hadi siku, ongezeko la watu, ina maana kwamba tutakuwa tunaendelea kuathirika.
Ongezeko la watu.
Kwa sababu gani? Mfano sasa hivi tu Watanzania tuko labda milioni 45, lakini huo mwaka unaozungumzia mwaka baada ya miaka 10 tutakuwa Watanzania zaidi ya milioni 55. Na bado tunazidi kufanya kupanuka kiuchumi, tunazidi kuongeza magari.
Kwa kweli Tanzania itakwama, Dar es Salaam hasa itakwama. Utendaji wa kazi katika kila ofisi utakuwa chini ya kiwango, na kwa hiyo unaweza kuona kwamba kukua kwa uchumi itakuwa ni jambo la makaratasini tu, haiwezi kuwa realized, haiwezi kuwa halisi.
Actually, yeah.
Umeona? Kwa sababu kazi hazifanyiki, mnafika mmechelewa na lazima muondoke kurudi nyumbani. Kwa hiyo kila siku muda wa kufanya kazi unakuwa mdogo.
Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada.
Utulie hapo hapo.
Tumerudi, watu wengine wameshuka, watu wengine wamepanda. Masai, wadokezee kidogo walioingia sasa hivi ili wapate kujua tumefikia wapi na mada inaongelea nini.
Ndio. Ndio, mada yetu ya leo ambayo tunazungumzia sasa hivi inasema hivi: ujenzi wa barabara mpya ni suluhu kwa foleni jijini Salama nani Dar es Salaam.
Wewe kila siku nakwambia ni Dar es Salaam.
Mpaka tang'oa meno wa mbele ndio niseme vizuri.
Salama ni wapi na wapi Masai? Eh?
Tang'oa hii hapa niseme vizuri.
Wewe unaona huu ujenzi itakuwa ni suluhu?
Barabara labda kimfano kama hii iwe tano au nne, alafu kwenye mataa iwe
Tunapanda juu.
tunapanda juu, hapo foleni kidogo itapungua.
Mengine anateremka chini.
Barabara zinazojengwa mimi naona ni zile zile, kwa sababu zinajengwa zinarudiwa vile vile, lakini magari bado yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo ujenzi wa barabara kwa huu wanaojenga sidhani kama ni suluhu, kwa sababu barabara ni zile zile zinajengwa tu zinaboreshwa, lakini sio kwamba wameongeza au wamezifanyia mambo mengine kwamba magari yatakuwa yanapita kwa wepesi au magari yatakuwa wameyapunguza. Ni sifikiri kama ni suluhu.
Madhara gani ambayo sasa yanatokea wewe yanakukuta kupitia hii foleni?
Ni madhara mengi
Ya, haya tutajie moja mawili.
kwa mimi. Kwa mfano mimi sifanyi kazi ya serikali, nafanya kazi binafsi. Kwa hiyo ukichelewa kazini unakutana na misukosuko, mfano
Kwa kupande kwa kuzalisha, kama ulikuwa unatakiwa ufike saa 1 na saa 3 umefika kazini, wewe unadhania kwamba utazalisha unavyotakiwa?
yeah, yes, huwezi kuzalisha inavyotakiwa kwa sababu umeshachelewa kazini, kwa hiyo uzalishaji utapungua.
Tunategemea kwamba kila mtu anavyoamka asubuhi anategemea kwamba aende sehemu akazalishe mapema, apate kile anachokusudia. Lakini sasa ukichelewa, ina maana kwamba umechelewa kupata kile kitu ambacho umekusudia, na hilo yote inasababisha na nini? Na msongamano wa magari. Magari yamekuwa mengi.
Wewe unapata
Mzee, wewe unaona kuna tofauti gani ya wakati ule na sasa hivi?
Yeah.
Manake miaka ile ya nyuma kidogo na sasa hivi kwa upande wa barabara wa foleni na ikoje?
Unajua kwa sasa hivi ni maendeleo. Unajua nyuma kulikuwa hamna magari mengi. Sasa hivi hata wewe mtangazaji nikwambia una gari lako nyumbani umeliacha, lakini sasa upo kazini unatumia hili gari la kazi. Lakini sasa karibu kila mtu akipata hela kidogo anatafuta kuwa na gari yake. Na sasa
Lakini umeongelea kuhusu maendeleo. Sasa haya maendeleo yanaendana na ongezeko la watu na ongezeko la magari barabarani, yanaoyana? Hilo ndo swali. Labda tungemuuliza mzee hapo katikati.
miundombinu lakini bado ipo vile vile. Miundombinu ipo vile vile, haijabadilika.
Yaani maendeleo na ongezeko la watu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu watu wanaongezeka kwa wingi, lakini uchumi unazidi kushuka. Unashuka kwa sababu gani? Bado kuna vikwazo ambavyo vinasababisha watu wakute fursa za kufanya kazi kwa muda ambao sahihi. Mfano mimi ninatoka Gongo la Mboto Urongoni. Nikitoka Gongo la Mboto Urongoni natoka kule saa 12. Nafika Gongo la Mboto mjini pale saa 12:30. Lakini nikipata gari pale nakuja kufika Posta Saa 3 au saa 3:30. Kwa hiyo takriban nimeshapoteza zaidi ya masaa 2.5 nilikuwa nahangaika na nini na njia.
Naona kwanza kipindi hiki ni muhimu, na hiyo ndio jinsi ya kufanya. Kwanza mnachukua maoni haya, kwa hiyo hiyo ndio tunafanya sasa. Lakini la pili ni kuhusu serikali. Mimi ningependa kuiambia wachukue swali la matatizo ya msongamano katika jiji la Dar es Salaam na katika miji mingine inayokuwa kwamba ni tatizo kubwa, ni dharura. Wakifanya kuwa ni dharura, hata katika bunge au katika vikao vya cabinet wanaweza kukaa wakalizingatia, tufanye nini tuweze kutatua, kama ni kuchukua mikopo kwa ajili ya flyovers au kuimarisha barabara za pembezoni au kuziongeza. Hayo yafanyike kama jambo la dharura.
Nchi zilizoendelea usafiri wa haraka sana ni treni. Mimi namshukuru sana Bwana Mwakyembe kwa lile wazo alilolitoa kwa ajili ya kutengeneza usafiri wa treni kutoka pale station mpaka Ubungo na kutoka hapa Tazara mpaka sijui kule wapi wanaita Pugu, Mwakanga, unaona.
Mwakanga.
Lakini kwa wenzetu wote kwa Ulaya usafiri wa treni ni usafiri usiokuwa na bugza, sababu kwanza unakwenda kwa time, unaona, alafu unachukua watu wengi zaidi. Hii foleni isingepatikana kabisa, sababu kila mtu angekimbilia kwenye treni, anajua kwamba huu usafiri huu natoka Posta na kwenda Kimara, natoka saa 1, saa 1:30 nimeshafika kule, unaona, badala ya magari, sababu kila sehemu kwanza unakutana na traffic jam zipo nyingi mno, unaona. Maana ma traffic nao wanataka kumsimamisha wacheki ile gari, je, lina kitu gani, unaona, tairi zipo vizuri, unaona, dereva amevaa smart au amekuwa namna gani, unaona vitu kama hivi. Lakini kwenye treni it is one way.
Kupunguza foleni sidhani kama itapunguza foleni.
Kwa nini unafikiria?
Treni itakuwa bado ina move, lakini foleni bado ipo. Sisi tunapanda panda hiyo treni kidogo, bado foleni inakuwa iko vile vile. Hiyo amesema mzee, kwa mfano ya Mwakanga ipo, ya hii ya Ubungo
Kwa hiyo
Kwa hiyo
ipo.
fanyaje?
kwa kuwa ni hivyo unavyofikiria,
Mimi nafikiri sasa ni muda ambao serikali ingeangalia kupunguza yale mawizara labda au sekta nyingine nyingine zikae angalau pembeni kidogo ya mji. Kwa mfano aviation ilipo kule na wizara nyingine chache chache zingepunguzwa zikapelekwa kidogo pembeni, nafikiri foleni ingepungua sana.
kama mlivyowasikia wajumbe wetu kwa siku ya leo hapa, kinachoonekana ni kwamba tulishaharibu tangia mwanzo. Mipango miji yetu tulikuwa tumeipanga tangia huko awali, ilikuwepo haikuangalia miaka 30 50 ijayo, lakini kwa kuwa sasa hivi
Ndio.
tumeshaona matatizo ambayo tunayapata. Kwa hiyo hata sasa hivi tukianza ujenzi tunabidi tuangalie ujenzi wa miaka 50 kuanzia sasa hivi utakuwaje, si ndio?
Ndio, na treni ipite kila pahala, itumbukie Posta, Kinyerezi, kila
Wewe unakujaje kwanza kutoka kwenu huko kuja hapa?
mazoezi tu. Hii moja, namba 11.
Kwa hiyo unaambia watu wengi, watu wote watembee.
Tuvae viatu ya matairi na sisi tuwe magari.
Nani ataweza hiyo? Lakini kweli hii treni tungeweza kuongeza barabara nyingi za treni, ingeweza kusaidia sana. Kuna mzee pale kasema tungefuata mfano kwa wale ambao wamefanikiwa, kama vile katoa mfano wa Ulaya. Kwa hiyo tungefuata mfano huo tungeweza kupunguza watu, si ndio? Lakini kijana mwingine pale kasema kwamba treni sio suluhu, bali hizi ofisi muhimu ambazo ziko mjini kama vile za kiserikali na watu binafsi zingetawanyika.
Ndio, foleni zichambuliwe. Ndio.
Kwa hiyo watu wangekopo wengi hawaendi huku, bali wangekopo wanatawanyika na hizi foleni zingepungua. Basi kama ndio hivyo Masai, kuna watu wengine ambao wangependa nao kutoa hoja zao.
Tena ule pale na naona anasema anasikitika sana kuhusu masuala ya foleni. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook utoe hoja yako. Kama unataka na wewe kesho kuingia kwenye gari yetu, utaona ramani pale. Tunatoka wapi asubuhi kwenda wapi? Utasimama kwenye kituo ya daladala, tutapita na wewe pale.
Ni kweli Masai. Na sasa hivi basi tupate breki, tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya